Maagizo ya Wizara ya Afya licha ya ongezeko la maambukizi ya korona nchini. Katika magari ya uchukuzi wa umma, masharti ya serikali hayazingatiwi kamwe. Ifuatayo ni taarifa ya Juliet Njau iliyotwaliwa ama iliyotiwa sauti na Boniface Barasa.
Wakati taifa linapozidi kurekodi idadi kubwa ya maambukizi ya korona, Wakenya wengi wanaendelea kupuuza na kukosa kuzingatia maagizo ya serikali katika maeneo mbalimbali nchini. Masharti ya kuwataka kunawa mikono ama kutumia kiyeyuzi, kuvaa barakoa na kuweka umbali wa mita 1 imekuwa ngumu kwa Wakenya wengi.
And there's a bit challenging because most Kenyans, they know. Some of them know, but I think too much of it is blamed on the ignorance. People are so much related that if they walk with their kins, they don't want to separate, to sit apart. They just want to sit on each other and sit together.
Tangu mipaka ilipofunguliwa, baadhi ya wahudumu wa matatu kutoka maeneo tofauti jijini hawazingatii masharti ya serikali, wengine hata wakishutumiwa kwa kubeba abiria zaidi inavyotakikana. Katika kituo cha mabasi cha Kayole, biashara ni kama kawaida, beba beba ndio neno. Wasiwasi wa kiuchumi unaonekana kupindukia wasiwasi wa kiafya.
But some, I cannot say all, but some batteries, they are carrying excess passengers. The reason being, because you are finding that the amount of money, the amount of salary that you are being paid, it's quite little.
Nabeba excess na pesa watu huwa wanakatiwa kidogo, saa zingine wanalipishwa bei kali.
Lakini kwa shirika la Umoinner vifaa vya kunawa mikono vishwari, kila mteja lazima aoshe ama atie viyeyuzi. Ni vigumu kwa abiria yeyote kuabiri matatu hii bila kufuata maagizo hitajika. Kulingana na Andrew Maina ambaye anasimamia shirika hili la Umoinner, kila mtu anapaswa kuchukua jukumu lake rasmi ili kujikinga.
Watu wanaoshwa mkono kama vile mmeona watu wanaoshwa mkono, wengine wanakuwa sanitized na kuavoid kubeba excess ili kukeep social distance. Hiyo yote tunang'ang'ana nayo, hata kama tunapitia ugumu katika biashara, bado still tuko pamoja na serikali kupigana na hiyo ugonjwa wa corona.
Watu ni wasanitize mkono na wafanye hivi na hivi venye serikali imesema. Kama ni hivi tunafanya hivi, unaona.
Shirika la Afya Duniani limekuwa likisema kuwa huenda mataifa ya Afrika yakawa na ongezeko la maambukizi ya korona. Boniface Barasa, TV47.